Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Team Zari pamoja na Zari the Boss Lady. Team Zari bado ameweza kumposti Zari, kama tunavyofahamu bado yuko huko nchini Uganda, anaendelea, tunaweza kusema ni kama vile mapumziko, kwa sababu kule sidhani kama kuna kazi ambayo anayoifanya ya kiofisi, kwa sababu ofisi zake tunafahamu zipo South Africa. Kwa hiyo yupo kule kama vile mapumziko, ameenda kusalimia ndugu na jamaa, vitu kama vile kubadilisha mazingira, so unajua zile. Sasa Team Zari hapa ameweza kuposti picha ya mwanadada Zari the Boss Lady katika muonekano fulani hivi mzuri, na wakaja kurusha vichambo kwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba jinsi anavyoonekana Zari the Boss Lady, angekuwa ni Hamisa, angekuwa ni Pugi, angekuwa anajikuta sana. Unajua zile. Ni mdada fulani ambaye anaweza kusema kwamba aishagazoea matusi ya hawa watu, kwa sababu kila kukicha lazima wamwandame kwa maneno. Naamini kabisa hakuna kipi ambacho Hamisa Mobetto anaweza kawa anakifili hata akiongea kitu gani, kwa sababu ni kila siku yuko midomoni mwao, wanamuongea, kumshindanisha, hata kama hataki ushindani, lakini wenyewe wana force uwepo ushindani, unajua zile. Sasa Team Zari amekuja kuposti picha ya Zari kama unavyoiona hapa, akiwa amependeza kabisa, mtoto wa watu, upaja kama upaja, mtoto kabarikiwa rangi, unajua zile. Kuna mtu anasema kwamba hivi Zari ni Mganda au ni mzungu au kachanganya vitu fulani ambavyo anatumia mpaka anakuwa hivyo. Hiyo ni kwamba wanavurugwa na muonekano wa Zari, kwa sababu Zari anaonekana yuko very very smart, ni mwanamke ambaye ni msafi, ni mzuri, anavutia, unajua zile. Sasa Team Zari baada ya kuposti picha anakuja kusema kwamba watu wamehangaika sana kumwiga Zari ila wapi? Watu wamehangaika sana kumwiga Zari ila wapi? Wamegonga mwamba. Lidada limechachuka hili jamani. Da, yani kama embe bichi na chumvi kwa pilipili, mambo ni burudani sana. Yani ni kama vile embe bichi alafu lilie kwa chumvi na pilipili, mambo ni burudani sana. Wakina Pugi watajaribu sana lakini hawataweza. Kwamba kina Pugi watajaribu kuiga lakini hawataweza. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri tena. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwenye Team Zari page yao, kwa sababu hapa tunaweza kusema kama ni nyumbani kwao, kwenye wanachokifanya ni kwa ajili ya kujifurahisha wao kama wao. Kwa hiyo maoni wanakuwa nayo mengi, wanakuwa na mambo mengi ya kuongea kwa sababu wapo kwenye ulingo wao. Hasa ukishaanza muongelea Hamisa Mobetto, ukimwongelea Wema Sepetu, ukimwongelea Tanasha Donna Oketch, Team Zari wanakuwa na furaha sana kwamba yes, hawa ndo watu ambao tunawataka tuwaongelee. Sasa maoni hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, sio kama da Zari ni kiboko, Zari ni mzuri jamani, ona alivyo na rangi yake jamani, hadla. Sasa kwamba so beautiful I say Mama Tifa. Kwa kwamba there is only one Zarina Hassan, hao wengine wote ni vinuka mkojo tu. Kwamba kuna Zari moja tu Tanzania na duniani na South Africa na Uganda, lakini hao wengine wote ni vinuka mkojo tu. Zari ni mmoja. Wasema kama Zari Nation, mimi namuitaga Queen Mother, namuita Queen Mother kwa sababu ni mwanamke ambaye ana watoto watano, lakini bado anaonekana ni mzuri na anaonekana kama vile mdogo kiumri. Kwamba mimi namuita Queen Mother kwa sababu ni mama watoto watano, lakini bado anaonekana ni mdogo na ni mzuri. Zari ana miaka 40, lakini watu ukimwambia huyu ana miaka 40 unaweza ukakataa. Kama umfuatilii Zari ndio ukaja kumwona kwa mara ya kwanza ukamwambia mwanamke ana miaka 40, unaweza ukakataa kwa sababu ya urembo alivyo na jinsi anavyojiweka yeye. Anakuwa very very smart, anakuwa anaonekana mrembo, mwanamke wa kuvutia, unajua zile. Sasa kwamba always the best and shining. I love you Zari the Boss Lady. Wewe ni mwanamke na nusu, umebarikiwa sana wewe mwanamke, umebarikiwa sana wewe mwanamke. Sasa kwamba this woman is so beautiful. Chi! Huyu mwanamke ni hatari sana, ni mzuri sana. Wewe anasema kwamba Uganda ni bata, na wewe ni zaidi ya mzuri. Sema we, hii lazima wataiga Mama T, you're looking so hot. Kwamba wataiga hii nguo. Kina Pugi na waona kama wanavyokuja kuiga hii nguo ya Zari the Boss Lady. Nasema kwamba mdada msafi huyu, dada lizuri hili jamani, unalila bila chumvi kabisa. Zari wewe umebarikiwa. Natamani kabisa na mimi ningekuwa hata na rangi kama yako, ila ndo hivyo tu, mimi rangi yangu imejikataa. Madada wanakuambia wanatamani kuwa na rangi kama ya Zari the Boss Lady. Zari ni mzuri. Mimi naamini kabisa Hapo sitaona comment mbaya zaidi ya kumsifia, kwa sababu hapa ni sehemu ni sawa, tunaweza kusema kwamba yani ni nyumbani kwa Zari. Kwa hiyo kwenye peji hii lazima atakuwa anamuongelea Zari kwa kumsifia, atakuwa anamuongelea Zari kwa kumuona yeye ni best kuliko wanawake wote. Nasema kwamba waige na hii mpaka baja ilivyong'aa kama mwezi. Waige na hii, angalia baja, walikuwa wanamaanisha paja lilivyong'aa kama mwezi. Nasema kwamba hapo huyu mwanamke ni moto wewe, so blessed wewe mwanamke. Anasema kwamba huyu mtoto ni wa moto, I'm shocked kikweli. Anasema ridada na nusu, hatari kitamu. Anasema hapo kwenye pilipili ndo unaniacha hoi bini taban. Huyu mwanamke ni mzuri aisee, tuache utani, ni mzuri sana. Anasema kwamba she looks so amazing, beautiful young girl, God bless you my dear Zari the Boss Lady. Wewe ni bora zaidi ya jana kila kukicha. Kwamba kila kukicha Zari anakuwa bora zaidi ya jana. Jana kama alikuwa ni mzuri basi anakuwa mzuri zaidi. Hao ni timu yake inasema. Inasema kwamba kwa Mama T inaitwa Iga Ufe. Wakina Pugi wataiga lakini hawataweza hii. Hii hawataweza. You are looking so beautiful. Wanasema kwamba so gorgeous. Wanasema kwamba dada mkubwa Jumapili sema dada mkubwa Jumapili hii jamani. Wanasema kwamba yani hii dada hakuna anempata kwa lolote. Zari ni kiboko yao. Wataongea, wataiga lakini hawataweza. Zari ni mwanamke aliyebarikiwa. Zari ni mbarikiwa, ni mbarikiwa tena. Kwamba Zari ni mbarikiwa, ni mbarikiwa tena. Sasa kwamba paja jeupe, mashallah, Zari yake mimi jamani, wewe ni kiboko ya wote. Zari kiboko yao, kiboko ya wote. Lakini mimi niwaambie tu jamani, mimi nina mpenzi wangu ni mzuri. Hivi unajua mzuri? Yaani ni mzuri nahisi one day nitakuja nimuonyeshe. Nitawaonyesha page yangu ya Instagram, nitawatajia alafu mtaenda kumuona wifi yenu na shemeji yenu. Ni mzuri sana isema. Wanasema kwamba forever the best, the only one is the boss lady. Wewe ndo mzuri mwanamke, umebarikiwa sana sana sana. Wanasema kwamba happy Sunday kutoka kwa mrembo wangu Mama T na Mama Ni, nakupenda sana Zari the Boss Lady. Hapa wanamtakia Jumapili njema Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba mwanamke mzuri msafi. Wanasema kwamba anasema kwamba same to you sisi. Wanasema kwamba likewise. Wanasema kwamba mwanamke wewe kiboko sana, tunakupenda sana Zari wetu. Mungu aendelee kukulinda, akuweke leo na kesho uendelee kuwa mzima, akuweke leo na kesho uendelee kuwa mzima. Huyo ni mwanadada Zari Nation akiwa anamsifia Zari the Boss Lady, akimsifia Zari the Boss Lady. Wewe una maoni gani? Weka comment section, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.